Hili la Mpanzu limeendelea kuzua mijadala mingi sana mitandaoni. Hans Rafael huyu ni mchambuzi ambaye amesema kasi, ujuzi, ufanisi na ujanja kuwatoka walinzi pinzani ndiyo silaha ya Mpanzu. Trust me, huu usajili ukikubali unakwenda kuwapeleka Simba next level. Imagine kulia una Mpanzu, kushoto una Ahoua, katikati una Ateba, alafu kwenye namba 10 una Awesu. This is Simba bwana. Akaandika hivyo mchambuzi Hans Rafael. Sasa kwenye comment watu wengi wamemjia juu sana Hans Rafael na kuonekana yuko upande sana wa Simba, na kutokana na kile ambacho amekiandika kwamba kama usajili huu uta click basi Simba itakwenda kuwa next level kabisa. Hilo lime waibua mashabiki wengi wa Yanga kumjia juu na kumponda sana katika baadhi ya comments. Kila mtu amekuwa na lake. Huyu hapa anasema Fei Toto ndio suluhisho teni. Ameandika Paul Mkai hapo. Huyu hapa anasema tofauti yake na Joshua Mutale ni uraia tu. Anasema kabisa swala la muda. Anasema kwa hiyo sifa zote Genk hawajaziona ila YouTube. Anasema hata kipindi anasajiliwa Kitale kutoka Zambia ilikuwa hivi hivi. Unamzungumziaje Awesu wa kuruka Kimasai au mwingine? Anasema wakamilike wote tarehe 19 hatoki kwa kauli ya Mangungu, atuachie timu yetu. Anasema Mungu akujalie maisha marefu na yenye amani. Anasema kwa hiyo sasa hivi Mutale hafai tena. Mdau amemjia hapo juu Hans Rafael. Anasema caption imekaa kinafiki sana. Ameandika hivyo. Anasema story tu mpira uwanjani bwana. Huyu hapa anasema mpambe tu. Anasema mchezaji mkubwa anacheza timu ya taifa. Anasema angekuwa navyo vyote hivyo angefeli alipokwenda, tupishe sie. Anasema Awesu anafanya nini first 11 yetu? Hans Rafael umeshaanza kutukera. Sasa muda mwingine unatoa faraja tu kinamna fulani. Anasema kwa nini kwani msimu uliopita si alikuwa AS Vita, sasa AS Vita walifika wapi? Unajua shida yenu nyie wachambuzi huwa nawaona kama mazezeta vile. Wewe anasema this is Kolo. Anasema katikati Faisal, this is Kolo. Anasema kwa nini una ucheki, lakini anasema toa Awesu hapo. Anasema mambo ya Fei hayapo tena. Anasema bado hujasema. Anasema bro unatunafikia sana. Awesu sio, usitudanganye bana. Anasema ngoja tumuone dhidi ya yao yao kwanza tarehe 19 alafu tutajua. Anasema kaka, mbona unacheza debi? Anasema huyu ndio ana miaka 22, si ndio? Anasema matango pori hayo. Anasema sema Hans unajua kupamba sana. Hatari sana. Anasema hii Simba itaua watu mabibi na mabwana. Punguza unafiki. Anasema Mpanzu miaka 22, Nkane miaka 23. Kuna watu pepo wataisikia tu. Anasema umeanza kutulaghai sio wewe we mabululo. Anasema mimi nikajua utasema namba 10 una failasuf. Anasema Magoma anaenda kudai timu yake. Anasema siku moja moja unakuwa na akili. Anasema sisi tunamtaka Fei Toto, amna kitu sema wajaze tu. Anasema toa neno ukikubali. Huyu hapa anasema plus Kinzumbi. Kizumbi. Simba wanamtaka Kizumbi eh? Sawa, anasema sawa bana mwandishi. Anasema hamna kitu. Anasema mnafiki hana nafasi kwetu, wetu shakujua wa upande gani, hutupi tabu. Anasema kwani anaanza lini? Anasema ukikataa unawapeleka wapi? Anasema namba 5 una Mukwala, tuendelee na siasa zetu. Anasema usitupange bwana. Anasema all in all Yanga bingwa tena this season. Anasema sema Hansi anaipenda sana Simba. Kaka kuna yule Kizumbi kaka, alafu Fei namba 10, kuna timu maji wataita mma. Anasema kwenye makaratasi Simba bingwa ligi na CAF, ila uwanjani ni Pamba aliyechangamka. Anasema wewe endelea na uchawa wako wa kupaka rangi, siku ya kilio utawakataa. Anasema kaka timu yako Yanga, sema hiki ni sawa na kilimo cha mtandao unashawishiwa, alafu nenda kalime kweli sasa uone hiyo hasara yake. Anasema sasa tambeni hivyo hivyo. Anasema unatumia nguvu kuwatoka walinzi wa Makolo ili wasiseme hujui kuchambua. Anasema hapa ndio kwanza tunaanza, bado mashine zinaendelea kushuka. Anasema yetu macho. Anasema sasa hivi Saido wa Zambia umemtoa kaka, wachezaji hatari kwenye hii ligi, mwanaume ni Young. Anasema tunataka wafanye manuva. Anasema kwenye dabi sawa tu. Anasema mnatoa maelezo ya skills, utazani huyu ni kijana ambaye bado yuko academy. Toa takwimu za magoli aliyofunga, asisti, tuzo binafsi alizoshinda. Anasema ko CGR hayupo tena. Anasema nimekuelewa hapo uliposema ukikubali ushaona sajili zao hazikubali. Ameandika hivyo. Anasema Kibu hata mumweke benchi nyie wachambuzi, lakini atacheza sana, hasa zile game za kimkakati. Anasema na hapo Mutale ana game 5 tu, ameshakuwa tofari bovu na wanaendelea kununua tofari zingine zenye mchanga mwingi, hawezi kujenga timu imara. Anasema kijana mdogo kabisa miaka 22. Anasema unaanza kujitetea tena kwa Simba, hamna we ni Yanga. Anasema leo umekunywa dawa zako mapema Hansi. Anasema huyu Aweso namba 10 nani atapandisha mori kwa golikipa? Anasema tupo hapa yatakuwa yale yale ya Mutale. Anasema ila Yanga tuna mtu mmoja tu, engineer. Anasema huyu dogo snitch sana. Anasema Mutale CGR Mukwala striker left kuliko goli. Anasema si useme tu kwenye namba 10 kuna Faisal kaka. Anasema Fei kumpata ni ndoto, si umesoma chapisho la Farhani. Anasema Budo CGR mbona mshakatia tamaa mapema. Anasema hawa wachambuzi wanadhani sisi atuangalie mpira. Anasema ameifikisha wapi timu aliyotoka. Anasema hiyo tarehe 19 waambie Simba wacheze wote kama vipi, zile tano naziona zinarudia tena. Anasema sorry, ana miaka mingapi huyu? Anasema sombo somba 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 alikuwa hivi hivi, kiko wapi? Anasema ukiwa mnafiki ujanani utakuja kuwa mchawi uzeeni. Anasema pigeni kelele, sifieni sana, ila tutamuona tu, maana mapambio yamekuwa mengi. Anasema baadaye msigeuze story, mwanze tumpe muda, hajacheza takriban miezi 6. Anasema wewe jamaa unafiki ukiacha utapungukiwa nini? Simba ya wachambuzi. Anasema tulia wewe, tunakuja na kinafiki. Sawa, comment ndio hizo, zimekuwa nyingi sana. Nimesoma chache tu kuhusiana na kwamba Mpanzu anakwenda kuibadilisha kabisa Simba. Wasio comment tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.